Refresh.
And on the other side, mwanamuziki AT once again amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV, na as we know ana kazi yake mpya ambayo ameachia recently, ngoma yake inaitwa Shari. Lakini why Shari? Na AT amekuwa ni msanii ambaye anavuma sana kwa kutengeneza nyimbo ambazo zinakuwa na message za mafumbo kwa watu fulani. For example, Baola Kete, Shari and stuff like that. Kwa nini inakuwa iko hivyo?
Mziki wa mduara, kawaida yake mduara ni mziki ambao unapeleka message moja kwa moja. Aidha iwe ya mapenzi, lakini inaweza ikawa ya kumpiga mtu kidongo, kwa sababu umekaa ni mziki kama wa mpasho. Kwa hiyo original yake ya mduara ipo hivyo. Lakini kuna mziki mwingine humo unaweza kuwa ni chakacha. Kwa hiyo chakacha huwa haina maneno, maneno yake ni ya mafumbo. Mduara hauna mafumbo, uko straight to the point. Lakini chakacha kwa mafumbo ndio akazungumza kitumbua, kumbe umaanishi kitumbua, kuna kitu unamaanisha, ndio maana yake.
AT pia ametueleza kuhusu style ya wasanii siku hizi kuandika ngoma ambazo zinakuwa na mafumbo na watu wengine kujitengenezea maana zao au kutafsiri kwa mtazamo wao. Kwa nini mnafanya hivyo? Ni kwa sababu ya kukwepa sheria ambazo zipo sasa hivi au ndo style mpya?
Hamna Mtanzania ambaye shuleni hajafundishwa namna gani ya kutengeneza mithali au kufanya tafsida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumesomea toka shule, kwa hiyo tumefundishwa, kwa hiyo tunatumia kwenye sanaa ili tusipoteze heshima na utamaduni wetu na silka. Kwa hiyo tunabaki kwenye ile nguzo kuu ambayo inatambulisha sisi kama ni Watanzania. Tunaweza tukatumia maneno ambayo wengine wasielewe nini tunamaanisha, lakini kitu kikaa kizuri kapendwa. Kasikia tunasikia umechomekwa, nimechomekwa. Umechomekwa kwenye nafasi za kazi, umeona? So mtu anashangaa afu baadaye aha, unaona ndio tuko hivyo yani.
Alafu cha mwisho, AT kaongelea kuhusu watu wanaomsema mwili wake kutokunenepa wakati maendeleo yake ya maisha na muziki tunayaona. Msikilize hapa akielezea zaidi.
Mimi sifikiri kama kwenye kupata pesa au kuwa maarufu, kuridhika roho kunamsababisha mtu anenepe. Unaweza ukawa unatakata tu kutoka kwenye picha zako zile unaonekana kama kima, kuja kwenye sura ya kibinadamu, yani ni kwamba namna gani fulani hivi umepata furaha. Kwa sababu tukimchukulia kama Obama toka ameingia madarakani mpaka ametoka hajawa kibonge. JK ameingia madarakani mpaka ametoka hajawa kibonge, mpaka sasa Magufuli sio kibonge. Nasema unene muda mwingine ni jadi ya watu. Mwingine labda kweli alikuwa hali kwa mpangilio, ndio maana hakuwa ananenepa, lakini hata awe maskini akipata tu nyumba akiwa anakula kwa mpangilio anaweza akanenepa hata kama hana hata 100. Kwa hiyo muda mwingine ni ile mili tu kama ya urithi basi.
Okay.
Yeah, lakini hakuna mwingiliano wote kati ya unene na mafanikio. Sasa wewe niambie, wasanii ambao wengine unajua wana mafanikio, nani kibonge?
Peter Msechu.
Sasa Peter Msechu si ulafi wake. Peter Msechu ni msanii ambaye Afrika Mashariki hamna anayemwenza kwa kula. Mtu anakula, yani kushiba kwake ni meno kusikia kwamba vile sasa hawezi tena kutafuna vyakula vizuri. Sasa wewe unafikiri huyo ni binadamu kuku? Kuku anakula asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo ndio alivyo Peter Msechu, lakini sasa hivi hasara yake kaiona jinsi alivyo. Akaenda dukani kutafuta saizi yake ya ndani anakosa mapensi mpaka aende kwa fundi ashonesha nyo kitambaa. Muda mwingine anakosea anunua vitambaa vya mashuka anatengeneza pensi. Hiyo ni tatizo. Lakini sasa hivi anafanya mazoezi, anaanza kuwa kidogo handsome.
Refresh.